Moja ya faida ya kuwepo kwa kampuni za Emirate pamoja na Kado ni kwamba zimetatua tatizo la ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu kama umeingia hapo ndani takriban watu 200 na wameajiriwa na hizi kampuni mbili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuwepo kwake kwa miaka 12 na Kado kwa kuwepo kwa miaka 10 kumetatua tatizo la ajira ambalo serikali yetu imekuwa ikipambana nalo kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri hizi kampuni mbili ni suluhisho la matatizo ya ajira kwa vijana, kwa sababu vijana wengi ndio wanafanya kazi katika kampuni hizi. Kundi la watu wazima ni wachache sana. Kwa hiyo nafikiri ni suluhisho kwa vijana, na sio leo tu. Nafikiri zinavyozidi kutanuka wataendelea kutoa ajira kwa vijana zaidi. Lakini kwenye swala la ukiwa unatumia bidhaa za Emirate Aluminium Profile kuna faida moja endapo itatokea moto. Ukitokea moto, aluminium haina reaction kama mbao. Mbao kama nilivyozungumza ina kawaida ya kuvimba, na ndio maana mlango wa mbao ukiwa umetokea moto ni vigumu wewe kuuvunja. Lakini kwenye aluminium kuna nafasi ya kuwepo kwa kioo. Kioo kile unaweza kukivunja kupitia kitu chochote kigumu na ukapata nafasi ya wewe kutoka nje. Kwa hiyo unaweza kupata majeraha machache labda kwa mchubuko na nini, lakini ukiwa na reaction ya mbao ni ngumu sana kuweza kutoka kwenye moto. Kwa mimi nafikiri Watanzania wengi, wakulima, wafugaji, nafikiri ni muda wao sasa kubadilisha maisha yao, kuachana na masuala ya mbao na kuachana na changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye misitu yetu ambayo inaungua kila siku kwa sababu ya watu wanaenda kuchoma misitu ili wapate mazao yanayotokana na misitu. Kwa hiyo waachane na hiyo fikra za kizamani, twende kwenye usasa na dunia ilipo, kwamba watu wanatakiwa waweze kutumia Emirate Aluminium Profile kama suluhisho la maisha yao. Bidhaa za Emirate hazina gharama kubwa kiasi hicho, yani hazitishi. Yani mtu yoyote, Mtanzania yoyote ambaye anafanya kazi kwa bidii anaweza ku afford. Kwa hiyo mimi nafikiri ni huduma ambayo inaweza akaipata Mtanzania yoyote ambaye anajituma kwa kufanya kazi, anaweza kupata huduma zetu, kwa sababu ukiangalia gharama za Emirate, za bidhaa za Emirate, hapa nazungumzia zile profiles pamoja na accessories zake, ni gharama ya chini kuliko mbao. Alafu pili, ukiwa unatumia bidhaa za Emirate unaondoa uwezekano wa kuileta nchi kwenye jangwa, kwa sababu unaondoa matumizi ya mbao. Unaona? Kwa hiyo matumizi ya mbao yanakuwa unaepukika. Yaani kwa sababu aidha unaweza kutumia mbao lakini kwa udogo sana, labda kwenye paa na maeneo mengine madogo madogo, lakini kuna maeneo ambayo kwa mfano madirisha, zile partitions za kwenye nyumba na milango. Ukiangalia gharama ya kutumia mbao na gharama ya kutumia aluminium, gharama za aluminium ziko chini, lakini pia zinadumu muda mrefu. Wewe angalia mtu ambaye anatumia aluminium kipindi cha mvua, ukiwa umetumia mbao, mlango una kawaida ya kutuna au dirisha. Kwa hiyo hata ukiwa unafunga unapata shida kwa wewe mtumiaji. Lakini ukiwa unatumia aluminium inakuwa iko stationary vile vile. Yaani kipindi cha kiangazi iko hivyo hivyo na kipindi cha mvua bado inakuwa kwenye hali ile ile. Repairing yake inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo unaweza ukakaa zaidi ya miaka 15 unakuja kunafanya repair. Tofauti na mbao. Mbao inaoza, inaliwa na mchwa. Mbao ikikauka ama ikiwa imejaa maji inakuwa na reaction tofauti. Kwa hiyo nafikiri bidhaa za Emirate ni suluhisho kwa maisha ya Mtanzania wa kisasa.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.